Haleluya! Ninambariki Mungu kwa sababu yako. Ninalibariki jina lake ambalo ni kuu na takatifu mno. Leo nimekuja kukuletea habari za kustaajabisha. Ni habari za jiwe lenye aina saba ya machoro. Mungu alisema na Yoshua kuhani mkuu mwana wa Yehosadaki kupitia kinywa cha nabii Zekaria katika ile kitabu cha Zekaria sura ya 3 ule mstari wake wa 9 akisema, tazama mbele yako e Yoshua, nitaliweka jiwe na juu ya jiwe hilo nitachora machoro yake aina saba kwa kitu chenye ncha kali. Sikiliza nikwambie, kuna aina kuu tatu za kina Yoshua zinasemwa katika Biblia. Yoshua wa kwanza ni yule ambaye alikuwa wakati wa Musa akiwa mmoja kati ya wale wapelelezi 12 waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Huyu Yoshua mwana wa Nuni pamoja na Kalebu, Biblia inasema ndiyo pekee katika wale 12 walioleta habari nzuri za kutia faraja na kutia moyo. Yoshua huyu ndiye ambaye Musa alimkabidhi kijiti cha kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika jangwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa, utele na asali. Biblia inasema Yoshua wa pili alikuwa ni huyu Yoshua kuhani mkuu mwana wa Yehosadaki. Huyu kuhani mkuu mwana wa Yehosadaki alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli, kuhani aliyetoka pamoja na Waisraeli kutoka katika utumwa wa miaka 70 kule Babeli walipokuwa wakitumikishwa, wakarejea katika nchi yao, nchi ya Israeli. Huyu ndiye kuhani mkuu wa wana wa yale mabaki ya uhamisho. Huyu ndio yule kuhani mkuu wa yale mabaki ya urejesho yaliyorejeshwa. Kuhani mkuu Yoshua wa tatu anayesemwa katika Biblia ni Yesu Kristo. Unaposema jina Yesu unamaanisha Yoshua. Katika Kiebrania, malaika Gabrieli alipomtokea Mariamu alimwambia, tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto, na huyo mtoto utamwita jina lake Yoshua, yaani yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Huyu ndiye kiongozi wetu sisi, mwokozi wetu anayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Hawa ni aina kuu tatu za kina Yoshua zinazosemwa katika Biblia. Mungu akasema kupitia kinywa cha nabii Zekaria akimwambia, tazama mbele ya Yoshua yule ambaye ni kuhani mkuu, kiongozi wa wana wa uhamisho, tazama mbele yake nitaweka jiwe, na juu ya jiwe hilo nitalichora aina kuu saba za machoro. Sikiliza nikwambie, hili jiwe ni lile lile ambalo Yoshua mwana wa Nuni wakati ameingia katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, alipokwisha kuimiliki ile nchi, Biblia inasema aliwakusanya Waisraeli wote kule Shekemu, akasimamisha jiwe mbele yao akasema hivi, tazama mbele yenu nalisimamisha hili jiwe, na ninaliita hili jiwe kwamba liwe shahidi kati yenu ninyi na Mungu wenu, kwamba siku ya mwisho tukiliita hili jiwe litoe ushahidi, lina uwezo wa kusimama na likatoa ushahidi, likasema yale mambo yote ambayo tuliyasema hapa. Sikiliza nikwambie, jiwe alilolisimamisha Yoshua mbele ya Waisraeli kwa lugha ya Kigiriki linaitwa Petros. Ndio maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, yule mmoja aliyepata ufunuo kuhusu yeye ni nani, alimwita hilo hilo jina, akamwambia kuanzia leo wewe ndiyo Petros. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kuna tofauti kati ya Petros na Petra. Petros ni jiwe dogo lililotoka katika jiwe kubwa, na lile jiwe kubwa ambalo ni mwamba linaitwa Petra. Yesu ndiye Petra na Simoni ndiye Petrosi. Sikiliza nikwambie, ukirudi nyuma katika maandiko matakatifu, Biblia inasema ya kwamba Yoshua mwana wa Nuni akalisimamisha jiwe, akalipaka mafuta, akasema juu ya jiwe hili, juu ya jiwe hili tunayasema haya maneno na tunaweka hii ahadi na ili agano, na siku ya mwisho litasimama kutoa ushahidi. Ndugu yangu unayenisikiliza, katika baada ya muda mrefu kupita, Biblia inasema Mungu akazungumza kwa kinywa cha nabii Zekaria akamwambia Yoshua mwana wa Yosadaki akisema, mbele yako kuna jiwe, na jiwe hilo jiwe lililokuwa limewekewa agano, mimi nitachora machoro saba na nitayachora kwa kitu chenye ncha kali. Ndugu yangu, nimekuja kukufungua macho yako ya rohoni, nimekuja kukupa ufahamu juu ya mambo yaliyofichika, juu ya siri za Mungu zilizofichika. Ili jiwe lenye machoro saba ni Yesu Mwenyewe. Biblia inasema huyu Yeshua ambaye ndiye sisi, ndiye Mwokozi na mkombozi wa maisha yetu, yaani Yesu Kristo, ndio hili jiwe ambalo lilichorwa kwa kitu chenye ncha kali. Yesu alipofika msalabani, Biblia inasema alichorwa maeneo saba na vitu vyenye ncha kali. Sehemu ya kwanza ambayo Yesu alichorwa kwa kitu chenye ncha kali ilikuwa kwenye kichwa chake. Biblia inasema walichukua miiba yenye ncha kali wakamwekea juu ya kichwa chake, wakamchora kwa ile miiba usoni kwa kichwani kwake. Sehemu ya pili ambapo Yesu alichorwa na kitu chenye ncha kali ilikuwa ni katika mikono yake. Mkono wake wa kushoto ulikuwa ni sehemu yake ya pili. Sehemu ya tatu ilikuwa sehemu ya mkono wake wa kulia. Sehemu ya nne ilikuwa sehemu yake ya mguu wa kushoto. Sehemu ya tano ya kuchorwa kwa kitu chenye ncha kali ilikuwa mguu wake wa kulia. Sehemu ya sita ya yeye kuchorwa kwa kitu chenye ncha kali ilikuwa ni kwenye ubavu wake, na sehemu ya saba ya yeye kuchorwa kwa kitu chenye ncha kali ilikuwa ni kwenye mwili wake. Biblia inasema walimchapa mijeledi, na ile mijeledi ilikuwa ina kama hooks, ilikuwa ina kama ndoano, hivyo ilikuwa ikipita kwenye mwili ilikuwa inachana chana, inamchora chora, inamtoboa toboa. Hivyo Mungu akasimama akasema, mbele yako Yoshua mwana wa Yosedaki ninaliweka hili jiwe na juu yake ninalichora machoro ya aina saba. Ule ulikuwa ufunuo wa mateso yatakayopata Yesu Kristo katika maeneo saba ya mwili wake, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo, yaani Yehoshua Kristo ndiye kuhani mkuu wa maungamo yetu. Hivyo kama Waisraeli walikuwa na Yoshua mwana wa Yosedaki kuhani mkuu wao, ambaye mbele yake jiwe liliwekwa likachorwa machoro saba, ndivyo hivyo sisi tunaye kuhani mkuu aliyo bora kuliko Yoshua mwana wa Yosedaki, ambaye katika mwili wake hayo machoro saba yaliyochorwa kwa kitu chenye ncha kali yaliwekwa. Yeye ndiye kuhani mkuu wa maungamo yetu. Sikiliza nikwambie, huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo. Biblia nzima inamzungumza Yesu, Biblia nzima inamfunua Yesu, Biblia nzima inamsema Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, the BSG Noel Kiraro, nimekuja kukufungua macho yako. Mungu akupe neema uweze kumwona Yesu Kristo, ukamfahamu kwa mapana, kwa marefu na kwa ukubwa zaidi katika yeye. Katika jina la Yesu Kristo nimekuombea. Barikiwa sana. Shalom. Sola Fidei.